Kila sekunde moja ina thamani sana kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Mimi ni Mr. Update wako, as you know, napita kila sehemu kukuangalizia baadhi ya mastaa ambao wanaweza kufanya ukawa happy, ukaenjoy na ukajua vitu vyao pia. Leo niko na Minu Kalipto, mmoja kati ya mwana ambaye amejizorea umaarufu mkubwa baada ya kuwa na watu fulani fulani hivi. Mimi najua unapenda umbea sana. Endelea kuangalia Duma TV and endelea kufurahia burudani. Leo niko na Minu Kalipto, mmoja kati ya mwana ambaye tunamjua sisi bwana mzee wa kulol na watu fulani hivi, mara Nisha Bebe, mara Snura. Hasa hayo hajatuleta, au sio? Wewe tupige naye story, afu vitu vingine vyote tutakuja kujua. Brother, shwari.
Fresh kabisa. Mungu anasaidia.
Mbona kinyonge?
Nimetoka kuamka mzee wangu.
Mzee wangu saa hizi ndo tunaamka.
Unajua jana nimechelewa sana kulala.
Kuna unafanya nini Minu?
Da, mambo mambo tu yaacha. Tumelala kama saa 9 hivi na nusu. Yeah, kwa ndio maana unaona kidogo kama siko sawa.
Ulikuwa na check movie au?
Hamna mambo mengine tu, wewe ache tu.
Eh bana, hongera kwanza mzee wangu. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nimefanikiwa kuhonja radha bidhaa yako ya Minu Tende.
Calypto tende.
Bana, hongera sana, ni bonge moja la bidhaa ambayo imesimama sana na radha nzuri. Sijajua Minu uliwaza nini kwanza mpaka tukaanza kutengeneza juice.
Da, kwanza shukran sana kwa kuisifia na kuipenda. Sababu tangu nimeanza sijapata comment mbaya kwamba hichi kitu nilichokunywa amieusho kabisa sasa. Yaani zote ni hivyo hivyo. Tena wewe pia hujasikia. Watu wakaambia unatumia dawa gani?
Mambo ya tende si unajua?
Kwa hiyo ni mimi napenda sana kufikiria tofauti. Kwa watu wakifikiria ABC, mimi naenda nafikiria Z kabisa kule. Kwa hiyo kuna watu wengi sana juice umechanganya sijui parachichi na ndizi, sijui passion, sijui na nini. Kwa hiyo mimi nikiona kabisa nitoke huko kabisa, ni deal na kitu kimoja tu ambacho naamini hichi kama kweli nikikisimamia vizuri naenda. Kwa hiyo ndo nikaja na Tende Shake. Yeah.
Idea yake ya kufikiria kwanza kutengeneza juice na sio kuuza nguo. Unajua vijana wengi sana mjini this time wanataka kazi fulani hivi, lakini Minu, as you told us before kwamba umefikiria mbali zaidi, hujafikiria pale ambapo wengine wanafikiria. Mawazo ya kutengeneza tende ni vitu ambavyo vipo kwenye ukoo wetu. Kina baba mama way back walikuwa wanafanya hivyo.
Mimi napenda kufanya kitu ambacho nakipenda mimi. Yaani ushaelewa. Kwa mimi mwenyewe kama hizo unazosema tende mwenyewe napenda yani. Ndio maana sasa hivi unaona shavu linamwagika sababu kila siku naonja.
Bana, mimi nimepata bahati ya kuinywa hiyo juice, lakini watu wanaokopa sana juice ya Minu itakuwa na bei kubwa. Mimi nilinunua kwa shilingi 10,000 tu. Labda Minu naomba unikategorie. Tuna bei gani na gani?
Kuna viglass fulani hivi ambavyo vina mrija na nauza 3,000. Yeah. Unanipigia simu tu kokote ulipo naletewa. Na kuna lita moja ambayo ndo umekunywa wewe. Lita moja ile inakuwa ni 10,000 ambayo ukapata na body spray moja. Umeshaelewa?
Ile inanukia kinyamwezi sana, sema hawezi kuisikia hapo.
Ukinunua lita moja unapata na body spray bure kabisa kwa shilingi 10,000. Alafu kuna lita 3 ambayo nauza 25,000. Alafu kuna lita 5 ambayo nauza 40,000. Ambao nauzia pia watu ambao wanauza. Yaani naweza nikamuuzia mtu, najua kabisa nikimuuzia lita 3 25,000, akienda kuuza glasi glasi zile anapata zaidi ya hiyo. Anaweza kapata faida. Kwa hiyo pia nauzia watu wa namna hiyo, yeah.
Bana, inaonekana tumejisacrifice sana kwa sababu kitu ambacho kinaitwa delivery sio mchezo. Tunawasha gari, tunachoma mafuta, tunampelekea juisi ya mtu juisi ya 3,000 imekaje?
Delivery inakuwa ni gharama ya mteja kama yupo mbali. Lakini mimi niko Mikocheni, hapa yenyewe umekuja Mikocheni. Kwa watu ambao wapo karibu ni free kabisa nakuletea. Yaani huwezi ukaniambia tupo Mikocheni B au upo sijui Mikocheni A au sijui upo wapi, ni kuchaji hamna. Tena ukichukua nyingi zaidi, yaani ndio unaweza ukaletewa kokote ulipo bure. Yeah.
Lakini ukiwa mbali kuna kiasi kidogo ambacho tunachangia.
Yeah, lazima.
Bana, tuzungumzie kidogo kuhusu muziki. Mimi nimeanza kumjua Minu kwenye kimuziki muziki hivi. Sasa hivi mzee wangu muziki iko vipi? Tumeacha.
Unajua ukishika mawili lazima kimoja kitaponyoka. Kwa hiyo lazima kidogo na wewe pia uangalie kwamba sasa hivi nadili na hichi tu. Sasa hivi nadili na hichi tu. Uwezi eti page hiyo moja Instagram wewe nimetoa wimbo fake, eh. Kwa hiyo lazima kimoja unadili na kitu kingine hivyo.
Muziki wa Minu uko kama muziki wa Ali. Yaani muziki ni aina ya muziki ambao leo tukigusa mwezi huu basi tunagusa tena mwezi wa 12. Kwa nini tunafanya hivyo Minu?
Ali usinifanisha mimi na Ali kwa sababu Ali ni uamuzi wake Kutoa nyimbo hivyo. Akitaka kutoa hata kila siku atatoa. Ushaelewa, sababu ana management nzuri, hela ipo, umeshaelewa.
Hela.
Mimi nafanya vile kwa sababu najiendesha mwenyewe. Umeshaelewa? Unaambiwa gari bovu alisukumi kwa kukaa ndani yake. Yaani mimi mwenyewe ndo naendesha mziki wangu. Ukiona
Kwa tukiona kichupa kikali kimetoka kwa Minu ujue kasimama yeye.
ujue ni mimi mwenyewe nimejichanga changa mpaka nimerekodi. Kwa hiyo session zile za studio za kurekodi audio, video, sijui promotion, sijui nimevaa nini. Ukiona nimependeza ujue ni mimi mwenyewe, hakuna mtu amechangia hicho kitu. Yeah, hivyo.
Watu wengi wanadhania kwamba nyuma ya Minu kuna Snura. Iko hivyo bana Minu. Na watu wengi wanawishi sana kusikia moja kati ya korabo wewe na Snura. Iko vipi? Hivi tusharekodi iko ndani, tunasubiri muda tu ndo tutoe.
Mwaka juzi tulikuwa na collab mbona ilitoka kabisa.
Ipi hiyo?
Kwa inaitwa Shoko. Ilitoka, ikatoka na video, nadhani nyingine pia zitakuja Mungu akijalia.
Mapokezi yake yalikuwaje?
Mapokezi yake yalikuwa makubwa sana. Unajua mimi sio mtu wa kusaingia, anaweza kaenda kwenye show labda mikoani huko. Alafu mimi sijaenda. Unaona kabisa ananiambia kabisa mashabiki wanaiomba Shoko huku. Sasa mpaka huko imefika ndani ndani huko. Bwana, kwa hiyo naona mapokezi yake ni makubwa sana. Yeah.
Minu, tuzungumzie kidogo kuhusu mahusiano. Wewe ni mtu ambaye uko na Snura way back, tunajua before Snura uliwahi kuwa na mahusiano na Nisha Bebe. Ikaendaenda hivyo vitu vingine si hatutaki kujua. Sawa. Wewe kama mwanaume, as we know kila mwanaume anakuwa na wivu na mpenzi wake au na mtu wake ambaye anakuwa naye. How do you feel pale ambapo bibi Snura anasafiri ilhali wewe hausafiri? Hauhisi kama kuna issue ambazo zinaenda zinafanyika nini zinakutia uoga Minu?
Mimi bwana kuna kitu kinachonitia uoga. Mimi nikiplay part yangu vizuri najua hapa. Yaani sasa gari langu mimi nimeliendesha vizuri. Bwana nimelitengeneza vizuri, hata nilipaki Kariakoo pale mimi nikalale Bunju. Najua liguswi.
Kwa nini? Tumeroga sana Minu.
Hamna, najua tu yani unajua mtu mkiaminiana. Mbona hujawahi kumuuliza kwamba ushafikiria kumuuliza kwamba ukisafiri huku mimi unamwachaje? Yaani kwamba huna wasiwasi kumwacha da peke yake hivi. Kwa hiyo ni uaminifu tu, hamna chochote kingine. Kijenga tu ule uaminifu basi, ukamwamini mtu wako ukaona hapa hamna mtu anaingia. Yeah.
Nilisema maneno mengi sana kipindi Minu anaanza mahusiano na Snura, na ni moja kati ya mahusiano ambayo yali black the social media nini. Kapo yenu ilikuwa nzuri sana na mimi ni moja kati ya watu ambao na appreciate kinoma. Mimi nataka kujua Minu, changamoto ulizopitia mwanzo wakati unaanza kudate na Snura. Unajua kuna zile watu wanaongea hivi na hivi, zilikuwa zinakukata kiasi gani?
Hakuna changamoto kuu, hamna changamoto kwanza hilo nikata. Hiyo kitu tuanze hapo. Ila tu kuna zile ambazo zinakutetemesha kidogo na najuta. Ushaelewa? Ni zile kusema kwamba kuhusiana na umri. Ushaelewa? Ni kitu ambacho kidogo kiliniona kwamba kwani ni mimi ndo wa kwanza? Jamani, mbona nyinyi mna comment wengine mkumbuki ndo hivyo? Alafu sio kitu cha ajabu, umeshaelewa? Yaani sio kitu cha ajabu kivile. Ningekuwa sawa na miaka 8 labda sawa niko darasa la pili. Lakini mbona mimi najielewa tayari, na mtu mpaka ameamua kuwa na wewe ujue ameshaona kichwa chako. Unajua ukiwa ukitaka kudate na mtu ambaye au ukiwa na mtu ambaye ana umri mkubwa, umri wako ustai pale pale. Umeshaelewa? Lakini kichwa chako kiwe kwenye umri wake. Yaani kichwa chako, akili yako ndani na umri wake. Alafu umri wako kwa nao hivyo hivyo. Wala usiongeze umri, huwezi kuongezeka. Ushaelewa? Huwezi ukampita mtu kwa umri, lakini kichwa chako kiwe kwenye umri wake, yani kiendane na umri wake. Basi hicho tu. Kwa hiyo muhimu kichwa au vichwa.
Kwa maneno yalikuwa mengi sana Minu.
Maneno yalikuwa mengi sana.
Pigia kupigia labda simu na familia na nini, wanakuambia Minu achana mama hayo.
Hamna bwana hizo vitu. Hizo kwa na hakuna. Unataka niwe na nani? Mwanaume. Unajua saa nyingine usije nikwambie kitu. Mzazi akiwa na watoto wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume. Anapofika umri fulani mtoto wa kiume, alafu akaona hata kesi kesi sina hapa. Unajua zile hapa mbona kama kitovu kimeanguka. Yaani unakuwa na wasiwasi fulani hivi. Lakini anapoona kabisa yeye kuna kesi kesi fulani hivi naletewa mara hivi, anasema naam. Sio kwa mtoto wa kike, lakini kwa wa kike ni vita. Ndio hivyo.
Bana, Minu nadhani umepitia mishale mingi sana. And that's why mpaka uko hapa na kuna baadhi ya watu walimjua Minu kipindi yuko na Nisha. Sio kwa ubaya lakini, au sio? Hii hapa ni mimi naweza nikasema nakupa platform Ambacho utajisikia kunijibu basi utanijibu, na kile ambacho labda hutataka kukiongelea basi utakiacha, afu tutaendelea na vitu vingine. Tuna Minu Kalipto Tende Shake, tuna vitu vingi sana vya kuzungumzia, au sio? Bana, mimi nataka kujua kwamba kwanza situation iliyofanya kwamba wewe uka black na Nisha, kwa sababu mi story kidogo ninayo.
Una story wewe.
Na story
Kuhusu story una. Mimi na uhakika. Sijawahi kusema na siwezi kusema sehemu yoyote sababu ambayo ilifanya mimi na yule mtu tutengane. Yaani siwezi kusema sababu nikisema sidhani nitakuwa najizalilisha mimi au sijui namzalilisha yeye, sijajua bado. Lakini siwezi kusema hata unifanyaje, hata leo unifunge cheni hapo unichape viboko. Siwezi kusema sababu nadhani sio kitu kizuri kwanza kusema.
lakini we good. Tunapiga story na nini, tunapigiana simu.
Kusema la ukweli sina namba yake, sina. Namba yake sina, sijamfollow mitandaoni, story hatupigi. Yaani mimi mara ya mwisho kuongea na yeye hivi ni kipindi niko naye. Tangu nimeonana na mtu wangu wa sasa hivi sijawahi yani hata kukutana naye uso kwa uso pia sijawahi. Yaani hata ile live kumuona sijamuona. Ushaelewa? Kwa hiyo lakini kumheshimu na mheshimu sana. Yaani hawezi akatokea Buffett nisimsalimie tusipige story kidogo, ni uongo.
Lakini juzi mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimebahatika kupiga story na Nisha. Nisha still anakuwa appreciate. Kuna jinsi ambavyo tulizungumza naye. Sasa naona kwa Minu inakuwa tofauti. Kwa nini? Kwa nini tunapandikiza nani?
Tofauti kivipi? Mimi si appreciate au?
Mimi naona kama wewe appreciate.
Hamna, siko hivyo kabisa. Namkubali sana. Alafu yani ujue sisi kama sio kama yeye ana appreciate sababu mimi sijafanya kitu kibaya chochote kwake. Na sidhani kama atakuja kukutana na mwanaume ambaye katulia, hana mambo mingi, si yani hana kama mimi. Hakuna hata yani dunia nzima. Yani mpaka kiama. Ushaelewa? Na uhakika.
Kwa nini tunajiamini sana hivyo Minu?
Yani najiamini, najua mwenyewe. Yani mimi na maisha fani ambayo huwezi kuniona yani sehemu sijui, kwanza mimi huwezi kukutana na mimi klabu. Yani nakwambia kabisa.
Minu siwe kuona hata kwenye birthday.
Kukutana na mimi klabu, huwezi kukutana na mimi sijui kidimbwi sijui wapi. Kwanza sipajui. Nakwambia sipajui kabisa.
Lakini tunapasikia.
Nilimwambia mtu mimi sijui hizo sehemu za bata hizo, anaambia wewe acha uongo. Mimi situmii kilevi chochote kabisa, yani mdomo wangu unavyoona hapa, kilevi kilichopita hapa labda soda. Sijawahi kutumia kilevi chochote. Sina mbwembwe nyingi. Yaani muda wote utakaonitaka unanipata. Sina sio yule mtu sijui na mwanamke huyu na mwanamke huyu au ushawahi kuona hiyo? Nikiachana na huyu nitakuwa na huyu. Lakini sio ile kuchanganya mambo, haijawahi kutokea. Kwa hiyo mtu akinipoteza mimi anaona kama da bwana, yani hapa ndo basi tena. Kupata mtu kama huyu ni ngumu. Kwa hiyo ndo maana mtu hata nikiachana naye ana appreciate bado. Umeshaelewa? Lakini sio kama mimi si appreciate kwake, na appreciate sababu ni mwanamke na sijui kesho atakuja kunisaidia nini. Kwenye msiba wangu anaweza akaja kabisa.
Wakati Minu una Black na Nisha Bebe, kulikuwa na vitu vingi sana vilizungumziwa. Kuna watu walimwangalia Snura kwa jicho la pili kama ni mmoja kati ya mtu, kwa lugha ya mtaani tunasema kama jini mkatakamba, kama alikaa katikati hivi. Snura alikuchukua kwa sababu ya uwezo wa kifedha na nini, na title yake kipindi kile alikuwa anafanya vizuri sana, kwa akaamua kukutoa kwa Nisha kibabe na kukuweka kwake. Kulikuwa na vitu vingi sana. Nadhani Minu hiyo unajua.
Hamna. Sasa hiyo ndio ilikuwa watu wanasema hivyo. Lakini mimi mpaka nakuwa na Snura nimeshaachana na Nisha karibu miezi kadhaa, miezi 4 sijui 5 6. Na mtu ambaye kila siku nazungumza, mtu ambaye amenipa mimi namba ya Snura ni Nisha. Umeshaelewa? Sababu mimi niwaga naandikaga nyimbo. Kwa hiyo kuna nyimbo ambayo nilikuwa naona kabisa hii inamfaa Snura, nikaomba namba yake nikapata. Kwa hiyo huko sasa mbeleni ndio ikawa hivyo. Lakini mpaka nakuwa na huyo mtu, mimi nishachana na huyo mtu mwingine kitambo sana yani. Na siwezi kuchanganya mambo mimi. Yeah.
Familia vipi? Tuna mpango wa kufunga ndoa kwa sababu hapa katikati bwana Minu jini alipita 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 afu tukamuescape. Mungu mkubwa sana. Kilipita kipindi fulani hivi ambacho Snura mwenyewe alikuwa akiulizwa kuhusu yeye anasema hakujui. Tunamshukuru Mungu alhamdulillah, kipindi kikapita. Sasa hivi we good. Kuna mipango yote ya ndoa ambayo tumeshapanga na nini na nini, kwa sababu tuna kapo yenu nzuri inapendwa, mna appreciateana.
Bwana mipango ya ndoa. Mpango wa ndoa bwana si hatupangi unajua eh. Yaani mipango ya ndoa sio sisi kabisa yani.
Anapanga nani nini?
Anaipanga ni Mwenyezi Mungu. Unaweza mpaka unafika msikitini au kanisani ndio unataka kufunga ndoa na usifunge. Ehe, baada ya mwezi ukaja ukafunga na mtu mwingine kabisa. Yaani mipango ya ndoa ni sisi tu tunasema kwamba okay, na wish kufunga ndoa na mtu. Kikweli mimi na wish Kufunga na ndoa mtu ambaye niko naye. Lakini siwezi kusema eti ndo nitamuoa, hamna hicho kitu, Mungu ndo anajua. Lakini na wish, natamani hata sasa hivi nifunge naye ndoa. Hivyo yani. Yeah.
Hivi Minwe, hivi mtu ambaye anakuwa na uadui na Snura na wewe ni adui yako eh?
Hapana, sio kweli. Sababu hakuna anayejua kesho yake kwanza. Umeshaelewa? Mimi hata mtu ambaye ana uadui na mama yangu hawezi kuwa adui yangu. Acha Snura, mama yangu mimi hapa mzazi kabisa. Yaani huwa na uadui na mama yangu kabisa, mimi hawezi kuwa adui yangu. Kwa sababu hizo ni mambo zao. Umeshaelewa? Ehe, kwa hiyo siwezi kuna mimi kujiingiza. Alafu siwezi ukijiingiza kwenye mambo ya kike na wewe unakuwa mwenzao watatu. Yaani ukijiingiza kwamba mambo ya kike na wewe ukajiingiza katikati, ujue wewe pia ni mwenzao.
Kwa nini?
Na mwanamke akijiingiza kwenye mambo ya kiume, ujue na yeye pia mwenzao. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo ukiona mwanaume yote kajiingiza kwenye mambo ya wanawake wawili, ujue nao mtilie wasiwasi. Yaani mtilie kidogo kuwa na walakini.
Hivi ile siku ya kwanza kabisa unaona ile clip ya Shilole anamzingua Snura pale kwenye ile siku ya wanawake. Wewe kama mwanaume na mtu ambaye upo naye pia kwenye mahusiano, hatuwezi kusema hatukujisikia vibaya Minu. Itakuwa ni uongo. Tulijisikiaje?
Lazima ikuchome kwanza, unajua kwa sababu ni mtu wako wa karibu. Pili, unajiweka kama unavaa kiatu chake yule mtu ambaye ndo amesema kwenye hadhara vile, umeshaelewa.
Hadhara.
Alafu kuna vyo, alafu sio wale ile hadhara ya yani kuna Mama Samia pale, kuna sijui Polepole pale, umeshaelewa. Kwa hiyo lazima kidogo uvae kiatu chake afu useme da, ningekuwa mimi pale, nishatoka siku nyingi, au ningekuwa mimi pale nishampandia pale pale. Kwa hiyo lazima kidogo, mimi iliniuma kusema kweli, sio muongo. Lakini kuniuma kwangu haimaanishi kwamba nitamchukia yule mtu ambaye amemsema Snura, lakini iliniuma. Huo ndo ukweli. Yeah.
Baada ya hapo nasikia Snura alilia sana baada ya kuingia kwenye gari.
Unajua Snura bwana ni mtu fulani ana usharukani nayo naye.
Huo ni usharika naona ndo nini?
Yani machozi machozi, ushaelewa vile. Yani mtu ule ambaye moyo wake kidogo, yani kitu kidogo tu anaumia, alafu lakini ni mstaarabu sana, hata kama ukimchunguza, ukikaa naye nusu saa tu utajua ni mtu wa namna hiyo. Mtu mwingine pale anasema angeinuka. Yani pale zingelika ngumi pale mpaka ukasema hichi ni nini?
Kama Gigi.
Awe Gigi huwezi kumsema vile. Yani kashapita na wewe. Kwa hiyo Snura ni mtu fulani ambaye anavumilia kitu lakini pia anaumia sana. Kwa hiyo alilia sana kusema kweli. Hata siku yake ilikuwa mbaya sana. Yeah, iliniumiza hadi mimi kusema la ukweli. Yeah.
Huko ilikuwaje? Mambo hayakwenda kama kila siku yalivyokuwa akienda. Mambo yalibadilika kabisa sana.
Siku ile mambo yalibadilika, lakini ya kuweka sawa ni mimi sana, nani mwingine? Unamweka sawa, unamtuliza.
Tulimtulizaje mimi?
Zima kamera basi kwanza.
Okay, poa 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 poa. Tuachane na story hizo. Mpango wa mipangilio yetu kwa mwaka 2020 kwenda mwaka 2021 kimuziki, lakini pia kibiashara zetu yamekaaje mimi?
Yeah. Sasa hivi nimebase sana kidogo kwenye biashara, lakini na ndoto zangu mimi ni kuwa na, unajua nafanya ndio online na deliver hivi juice nini, lakini natamani mimi niwe na sehemu yangu kubwa ambayo mtu yoyote yule akifika da anajua kabisa mimi nikitaka kitu fulani naenda sehemu fulani. Umeshaelewa? Ambapo nadhani Mwenyezi Mungu atanijalia mwaka huu kabla hujaisha inshallah.
Tuko kwenye mipango lakini na tunaandaa kila kitu.
Tunaandaa hivyo hivyo, tunajibana bana sababu huwezi kufika huko bila ubaili. Ukijifanya umepata hela umeitumia, ufiki huko.
Swala kikontaa kidogo. Hivi mimi how do you feel pale unapomsikia mwana au kikundi cha wana wanamsema Minu, wanamwambia yule jamaa bana, da naye ushembe sana umezidi bwana. Afanye kazi bwana, naye yule ajitume bwana, achane na mambo haya. Hivi uwaga unajisikiaje pale bro?
Sasa kazi gani nifanye wakati mimi nafanya kazi?
Kuna watu wanakuona kama Minu mtu wa stay ndani. Hujawahi kukutana na rumors za namna hiyo?
Nakutana nazo mtu namna hiyo. Kwa mtu ambaye ananijua akisoma hivyo vitu anacheka sana, kwa sababu anajua kabisa mimi ninavyopambana, mimi napambana sana mwanangu. Yaani mimi na afu mimi sitegemei mtu. Yaani hicho kitu sitegemei mimi, yani wewe ukiweza hata nikawa na shida mpaka nakufa, sijakuomba hela ya kula. Na kama kuna mtu nimwambia hivyo ajitokeze hapa. Na kama kuna mtu alisema hivyo ujue alitaka tu kujipunguzia machungu fulani hivi. Umeshaelewa? Kwamba watu wasione kwamba ni hivyo, yani kwamba yule ni hivi kwa sababu yule yuko hivi, unashaelewa? Lakini mimi siko hivyo. Alafu maneno ya watu mimi hayaniumizi sana kwa sababu sichukulii vitu personal. Kila siku nasema kuna kitabu mimi nimesoma kinaitwa Four Agreements. Ameandika mtu mmoja anaitwa Don Miguel.
Kuna kipengele kimoja kinasema don't take anything personal. Yani usichukulie kitu personal, yani utakachoambiwa kisikupande kichwani yani. Either ni negative au positive, kisikupande. Yani wewe chukulia kwamba umesema basi poa. Kwa hiyo unapo react ndo ile yule hata ule mtu alokusema anaona kabisa kumbe kweli si mwana jamaa ka react, yani kwamba vimempanda, yani ni kweli mimi nilikwambia ni kweli, si mwana jamaa alivyoumia, mimi ni kweli. Kwa hiyo anajiona mwamba mtu, lakini unapochukulia poa, yani jamaa nimemsema afu mambo yake yanaenda, yani inamnini ya iko hivyo.
Mimi nataka tumalize maswali mawili hivi ya mwisho. Swala la kwanza litakuwa very serious sana, lakini swala la pili litahusu muziki. Bana Minwe, sijajua kwanza kama wewe ni shabiki wa Yanga au Simba.
La, yani mzee.
Simba damu. Bana, lakini tuliona ile siku ya Mwananchi jinsi Harmonize alivyoshuka pale.
Kwa nini?
Sasa competition ambayo this time tunaiona kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, Minu kama artist ambaye pia unakuwa una fan base yako na nini, na sisi tunawishi siku moja labda tufike kule walipo Harmonize na Diamond. Competition ambayo this time tunaiona kwako wewe na kujengea kitu gani kwenye kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava?
Yani competition huwezi kuamini, hakuna kitu chochote kinaenda bila competition. Ila tuisiwe competition ya kivita ile kwamba sasa huyu utakataka kuja na helicopter na wewe unaweka kifaru chako ikishuka tu unaipiga ili afe.
Vita.
Hamna. Yani ile competition ndio ina, unajua Tanzania, tuseme Afrika, hakuna sehemu yenye competition kimuziki kama Tanzania. Hakuna, ni kuna sehemu nani kaingia na helicopter mwingine kaingia kama mjeshi. Hakuna. Yani Afrika si ndo tunaongoza. Na uwezo kwa East Africa competition ndo imetufanya sisi tufike hapa kimuziki. East Africa sisi ndo tunaongoza kimuziki. Yani wabishane waminyane ni hivyo. Na kitu kilichotufanya tufike hapa ni competition.
Wakati for the first time kabisa nadhani tulikuwa tunaangalia uwanjani au tulienda nani?
Na uwanja nilikuwa naangalia kwenye TV.
Wakati kabisa tunaona ile tulikuwa tujui kinachoendelea, wakati tunaona kabisa Hamu anaanza kupanda na nini, na kama ni kitu gani cha kwanza ambacho kilitujia kwenye mindset zetu?
Yani mimi nilikuwa nawaza, unajua mimi na saa nyingine najichukulia kama mimi ndo huyo mtu. Kwa mfano nishaona upande A wamefanya hivi. Sasa najichukulia kama mimi ndo upande B, hapa nifanye kitu gani ili creativity gani? Nikasema hapa sijui atashuka na mahelikopta manne labda ili ionekane kwamba yule moja hizi nne. Kwa hiyo kitu alichokuja nacho siwezi kusema kwamba ni kizuri au kibaya, ila alikuja kitofauti sana. Yaani kiukweli naamini pale uwanjani hakuna hata mmoja alifikiria kile kitu. Ya, kwa yani alienda kivingine kabisa ambao hakuna mtu alifikiria hivyo.
Labda watu ambao walifanya
Ya.
kila kitu Minu kina history na hakuna kitu ambacho kinakosaga backup. Leo hii tuna Minu, tunamuona Minu, tunaweza tukawa hatumthamini Minu kwa sababu tunamuona, lakini siku labda maybe akitotoka kwenye uso wa dunia tutamzungumzia kwa mazuri mengi sana ambayo hatukuwahi kuyazungumzia. Wewe binafsi unawishi watu wakuzungumzie vipi siku ukitoka kwenye uso wa dunia,
Sitaki watu wanizungumzie vibaya.
au wakukumbuke vipi Minu?
Alikuwa mtu mzuri sana. Basi tu, yani sitaki ile sijui jamaa bwana alikuwa kutana naye sijui hivi na hivi na hivi. Bwana yule bwana mieyusho sana yule. Yule zake ni hivi slope, afu siko hivyo. Umeshaelewa? Yaani nataka siku nikiondoka duniani kwamba alinifanyia kitu fulani. Kila mtu awe na rekodi yake kichwani kwamba mimi kuna siku nilikutana naye, sikuamini kabisa alichonifanyia yani. Yaani yule jamaa mtu poa sana. Alafu yule anayemwambia pia aijibu hivyo hivyo kwamba unasema hivyo? Mimi kuna siku nilikutana naye hivi na hivi na hivi. Alafu napenda sana watu wanichukulie, mtu anapokutana mimi face to face anione tofauti kabisa na anavyokuwa ananisikia. Na naamini watu wengi ambao wanaonana na mimi wanakiona hicho kitu. Na ndio hicho ndio kinanifanya mpaka nasikia raha sana.
DX Cross.